Yanapojiri kuna kesi ambayo imekuwa mahakamani kupinga kusomwa kwa bajeti. Tume ya Haki za Kibinadamu ya KHRC inataka bajeti hiyo kusimamishwa kwa misingi ya mgao wa kaunti. Awali kesi hiyo ilipangiwa kusikilizwa mjini Machakos, lakini ikahamishwa na kusikilizwa hapa Nairobi. Tunaungana na mwanahabari wetu Dzuya Walter kwa njia ya simu atueleze kilichojiri katika mahakama.
Yoyote ambayo alikuwa anaomba na waliowasilisha kesi hiyo ambao ni tume inayotetea haki za binadamu, jaji alisema katika sheria za sasa maagizo yoyote hayawezi kutolewa kwa pande moja tu, ni lazima pande zote husika katika kesi ziweze kusikizwa. Itakumbuka kwamba kesi hii ambayo inapinga kusoma bajeti iliweza kuwasilishwa hapo jana katika mahakama ya Machakos, na jaji aliweza kusikiza na kusema kwamba ni kesi ambayo inafaa kusikizwa kwa dharura, na akasema kwamba kesi hiyo lazima isikizwe katika mahakama ya Milimani. Kwa hivyo wakati kesi hiyo ilipokuwa ikitajwa leo, Jaji James ameweza kusema kwamba hawezi kupatiana maagizo yote katika faili hiyo, manake upande wa serikali haujaweza kuwasilishwa na kesi hiyo inaweza kuweza kufika mbele ya jaji huyo na kuweza kujitetea. Kwa hivyo jaji ameweza kuchukua ile faili akasema ataweza kupatiana maagizo yake baadaye, lakini kesi ambayo inaonekana kwamba Henry Rotich ataweza kusoma bajeti hiyo, kwani wakati unaenda unayoyoma na ifikapo mwendo wa saa 9 tunatarajia aweze kusoma. Na ni kwamba tume inayotetea haki za binadamu walikuwa wamesema kwamba ama wanadai kwamba pesa zinazopatikana katika serikali kuu bado parliament pamoja na senate hawajakubaliana vile pesa hizo zitagawanywa, na ikiwa Henry Rotich ataendelea kusoma bajeti hiyo basi itakuwa inakiuka sheria. Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo yamejiri katika mahakama mwendo wa masaa ama dakika chache zilizopita, na ikiwa jaji ataweza kutoa maagizo katika faili hiyo, basi bila shaka tutaweza kuwajulisha studio.
Naam, shukran sana Walter Dzuya kuweza kutueleza kilichojiri, na bila shaka tutaweza kusubiri yatakayoulizwa kuhusiana na maamuzi ama kutoafikiana kwa viongozi hao. Lakini kwa hivi sasa tunakwenda mapumzikoni tena, tukirudi tutakuwa tunakuja kutamatisha taarifa zetu za.